Lakini sadaka tunachukua kwa staili gani? Anaambiwa, anasema yule binti, niliambiwa sadaka zinatakiwa ziondoke kabla hazijaombewa. Yaani ndio tutakuja kutoa sadaka hapa, kabla hajaombewa wa mwisho, sadaka ziwe zimeondoka. Sasa anasema kilichotokea mchungaji, wakati mnatoa sadaka, na mimi nilikuwa hapo naona, ghafla sielewi usingizi ulikotokea. Usingizi nimelala sharp. Kuja kushtuka siku ile sadaka aliombea mama mchungaji. Kuja kushtuka mama mchungaji ndo anamalizia katika jina la Yesu, amen. Maana biashara imegonga mwamba, ndio imedunda mwamba. Nataka kupenyeza wazo gani? Nataka kupenyeza wazo hili wapendwa. Yule binti ni wakati gani pepo zilichemka? Washirika wangu wa Gombe hawa hapa. Wakati wa sifa ndipo pepo ziliruka moto. Nasema nguvu iliyomo ndani ya sifa huwa inamteremsha Mungu. Mungu akiteremka, maadui watatawanyika. Naliita kanisa la Forest, naliita kanisa la mjini, turudi kwenye sifa za roho na kweli, ili mwenye kanisa lake ateremke hapa. Ndio hatujaimba, hatujasifu, hatujafika mahala. Kumbuka sifa inapalilia kiti cha enzi. Sifa ni manukato, sifa ni suti ya kumtoa Bwana out. Ndio, tunaomba asante. Nilikwambia jana, hata maombi wazuri katika kuomba hawaombi kama sisi. Wenzetu kwenye maombi ni kusifu. Wanaombaji hawaombi kama sisi. Sisi tuna changamoto nyumbani, una shida kwenye ndoa, unakazana, baba badilisha huyu, badilisha huyu, badilisha huyu. Nikamsikia mwingine anaomba uwa yule brother alioa mke, lakini yule mama, tunafahamu kina mama hawa, wamama wako sampo na sampo, wako wengine ni kama pilipili kichaa, wako wengine kama memeza memory card, wako wengine ni kama radio free. Baba unaporudi nyumbani, inabidi baba jipange, leo nitaingiaje? Anafanya mazoezi ya kunyamaza, maana akiingia ndani huyo mwanamke amepata hati miliki, cheti madhabahuni. Utamwambia nini? Fundisho la Biblia nalijua, ukisha kuoa hakuna pa kutokea. Si unafahamu mchezo wa ndoa ulivyokaa? Mchezo wa ndoa wapendwa umekaa dilema sana. Ukisha kosea kuingia, brother, mlango ni mmoja tu, ni wa kuingia. Outlet haupo. Haupo. Ndio. Ndio maana tunawashauri vijana, usije ukavutwa na sura. Kuna maisha baada ya sura. Ndio. Kuna vitu vinahitajika baada ya sura. Ndio. Maana wewe utavutwa na sura, utavutwa na figa yake. Maisha ni zaidi ya figa. Nakwambia kweli, wale walio kwenye ndoa mnajua ninachoongea. Uzuri wa mke wako leo hauna thamani. Kinachofanya ndoa idumu ni vile ambavyo mmefitiana, ni vile ambavyo mnachukuliana, ni vile ambavyo ana uwezo wa kubeba udhaifu wako na yeye ana uwezo wa kubeba udhaifu wake. Ndio maana ndio ndoa ilivyo. Sura itakupa mume, lakini kudumu kwenye ndoa kunategemea sifa kadhaa zaidi ya sura. Na sifundishi peke yangu hili fundisho, naungwa mkono na mwenye hekima kuliko wote duniani, Mfalme Sulemani. Sulemani anasemaje? Ni heri kukaa kwenye kona, kwenye pembe ya nyumba. Ni afadhali maisha yako yawe kwenye engo hapa, yaani hapa ndio kila kitu hapa hapa, kuliko kwenye sebule pana kama kanisa hili, pamoja na mwanamke mzuri mwenye sura lakini mkorofi. Anasema haya maneno sio yangu. Sulemani mtu mwenye hekima. Ndio. Sikutanii mama nani? Sikutanii brother. Yaani ukisha kosea hapo, ujue umekosea kesho yako. Umekikosea kiroho, umeikosea familia, umewakosea watoto wako. Wewe kimbilia kwa macho hayo. Tunawatia moyo watu, tafuta huku kwenye magoti. Tafuta huku. Wewe unataka ufananie duniani kama wale wa kwenye movie. Maisha sio movie, ni uhalisia. Watu wanataka maisha ya movie, wanataka maisha ya movie. Maisha sio movie, ni uhalisi. Yanaamua uweje, yanaamua uwe na raha au uwe na changamoto, ujutie kuzaliwa au ufurahie kuzaliwa. Ndio maana kuna watu akiugua haendi hospitali, anataka tu ile lift ya kufia huko.
Maana huko hakukaliki huko. Kujiua mwenyewe hawezi. Kwa akipata malaria mimi naamini Mungu ataniponya. Fuatilia. Utakuta ndoa haiko sawa. Maana kujiua hawezi. Kwa hiyo maadamu malaria imekuja, anataka atumie kudandia, aendee hiyo hiyo. Ili akifika kwa mzee, anasema baba nimeuawa malaria.